Ugomvi wa msanii Zuchu pamoja na Juma Lokole haujawahi kuisha, kwani Juma Lokole na Zuchu mpaka leo hii tulikuwa hatufahamu ni kitu gani ambacho kinawasababisha wawili hao waendelee kuwa na ugomvi mzito. Sasa siku ya juzi mwanadada Zuchu alikuwa katika kipindi cha Mashamsham ambacho tunafahamu kipindi hicho Juma Lokole pia na yeye ni mwendeshaji wa kipindi hicho, lakini baada ya Zuchu kuwa na interview katika kipindi hicho cha Mashamsham, Juma Lokole hakufika kabisa kazini, na Hadija Mzee alimjibu Zuchu kuwa Juma kwa siku ya leo anaumwa na hatoweza kufika kazini. Lakini Zuchu kitu ambacho alikielewa ni kwamba Juma Lokole anamkwepa na hakutamani kabisa kuonana naye katika kipindi hicho cha Mashamsham. Lakini ikumbukwe wazi Zuchu amedai kuwa Juma Lokole kitu ambacho aliwahi kumfanyia akaamua kukiweka wazi hiyo siku ya juzi na kudai kuwa kipindi ambacho msanii Diamond Platnumz alimleta Sara na kumtambulisha kwenye stage na kumwimbia wimbo wake Wanenda Kamwambie, kipindi hicho walikuwa wamegombana na msanii Diamond, na ndiyo maana Diamond akatumia kama fimbo ya kumchapia Zuchu. Na Juma Lokole alifurahishwa sana na kitendo hicho kwa sababu inaonekana wazi Juma Lokole hapendi mahusiano ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya ile show kuisha, Juma Lokole alimtafuta Sara wa Diamond na akamuita katika kipindi cha Mashamsham na kumuhoji maswali mengi sana kuhusiana na msanii Diamond, na hicho kitu Zuchu akadai kuwa kilimchukiza sana na kilimuumiza kwa sababu anajua Wasafi yote wao ni wafanyakazi wao. Sasa inakuwaje baadhi ya watangazaji wanafurahi au wanasapoti mabosi zao kuachana? Sasa hicho ni kitu ambacho siku ya juzi Zuchu aliamua kukianika wazi na kudai kuwa Juma Lokole alimkosea kwa kiasi kikubwa, lakini hata kama hayupo hiyo siku si ile siku ya juzi Zuchu alidai kuwa anatuma ujumbe wake umfikie Juma Lokole. Zuchu alimwambia Juma Lokole, sisi ni binadamu, kitu cha kwanza, lakini pia kitu cha pili ni Waislamu, hatutakiwi kuwekeana chuki kwa sababu leo na kesho hatupo, nani atamzika mwenzake? Ni itokee au ifike mahali tuweze kumaliza tofauti zetu. Ilikuwa haina sababu ya wewe kutokufika kwenye kipindi kwa sababu tu mimi ninafika katika kipindi hiki, basi ukaamua upate udhuru ili mradi tu usifike kwenye kipindi. Lakini kama kuna mahali nimekukosea, naomba unisamehe na bifu letu liishie hapo. Sitamani kabisa kuendelea kuwa na ugomvi na wewe usio na maana ya aina yeyote. Sasa huo ni ujumbe ambao Zuchu aliamua kuongea live kupitia kipindi cha Mashamsham kumwelekea Juma Lokole ili mradi tu bifu hilo liweze kuisha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.